It is Sifuna moment, guys. Sifuna it is.
Wakisema wanataka Sifuna, Sifuna. Jameni, chungeni, mimi sitaki kuitwa sponsor bana, mimi sitaki mambo mingi.
My lord, I wonder.
Kasongo yeye Mombali nanga.
Na kwanza juu leo ametokelezea, ngoja mtaona venye watu wa blood based watamjibu. Watamjibu hadi Disemba. Wataanza leo na mama tusi.
Wakisema wanataka Sifuna, Sifuna. Jameni, chungeni.
Nataka msikize hii video. Umesikia venye Uhuru Kenyatta amemwambia President William Samoei Ruto hataki kuitwa sponsor.
Mimi sitaki kuitwa sponsor bana, mimi sitaki mambo mingi. Mimi nimesema ya kwamba chaguo ni la nani?
Uhuru tu akisema tu kitu hivi, jua. Hey. Oh, he's the one why the economy is not working. She is not working because of Uhuru. Hatuwezi fanya nini? But hata nikwambie of importance. Uhuru akapose question. Alikuwa afanya public participation kidogo aone which opposition leader is more popular. Kaanza kusema wakiamua sijui ni nani. Ilifika mahali pa Sifuna, but jioneni tu.
Ruto ni Ruto. Wakisema wanataka Matiang'i ni Matiang'i. Wakisema wanataka Sifuna, Sifuna. Jameni, chungeni. Mimi sitaki kuitwa sponsor bana, mimi sitaki mambo mingi.
Kasongo mbona wewe? Mbona wewe?
Hapo ukiangalia hapa kila mtu ni one term. Na sisi ndio Sifuna. We are Sifunated by the way. Na unajua tuko wapi? Kwa kijana Wamalwa. Former vice president, ya? Na umesikia kina Matiang'i wako hapo tu, yao hapo. Wamesema sisi ndio Sifuna.
Kama sio Sifuna,
wacha ikae. Hata ndio huyu mama. Hata nyinyi ndio nani? Nyinyi ndio Sifuna.
Mimi sitaki kuitwa sponsor bana, mimi sitaki mambo mingi. Chaguo ni la nani? Chaguo ni la nani?
Amesema ati wakisema wanataka Sifuna ni Sifuna. Alafu akaongeza ati achungeni, chungeni, tulieni, mimi sitaki kuitwa sponsor. Na unajua juzi Rura aliulizwa Ruto aliulizwa ati wewe unajua aje Urundi ana sponsor wa watu, unashinda umesema Urundi ana sponsor. Unajua alijibu aje? Ati si Standard iliandika juzi, hebu angalia. Ndugu kaka Blaza, si ni wewe ndio ulisema that news headlines are fake? Kwani unasomanga gazeti?
Jameni, chungeni. Mimi sitaki kuitwa sponsor bana, mimi sitaki mambo mingi.
Hello. Uhuru Muigai Kenyatta, the former president, amewasihi na ameomba watu wote. Amewaambia kama ni kuomba kura muombe na amani.
Kama ni kuomba kura tuombe kwa amani. Wananchi wana ujuzi wa kujua.
Umesikia hiyo point? Muombe na amani. Na amesema ya kwamba wananchi wanajua mwenye watachagua kama kiongozi. Amesema wananchi wakiamua ni Kalonzo, ni Kalonzo. Wakiamua ni Sifuna, ni Sifuna. Wakiamua ni Matiang'i, ni Matiang'i. Wakiamua ni yule mwingine, itakuwa hivyo. So hii mambo ya kulazimisha watu mnashauti huko mnashautia watu, hapana, hiyo naye tumekataa. That is political immaturity. So sisi tunasema mkiona viongozi wale wengine hapo, you should desist from shouting to other leaders.
Mama
Juu hata hao viongozi wako na watu wao, na tukiamua kufanya hivyo Hakutakuwa na makubaliano, na mission yetu ni one term.
uwanja wake kaingia.
Huyo mzee tumpeleke nyumbani. Mumeona Uhuru amekuwa na msimamo thabiti, amesema mimi siwezi shirikiana na Ruto handshake. Yeye amesema nchi venye ameangalia imepelekwa vibaya na anataka kiongozi mpya.
Mama
Sasa nyinyi mnashinda wewe msifanye tuongee vibaya.
So tumemwambia President Uhuru Kenyatta, kaa ngumu, usifanye handshake na huyu Ruto.
Kwenye uwanja wake kaingia sasa.
Leo nimetuma wazee asubuhi, respected elders, nimwambia tafuta Uhuru Kenyatta kwa sababu labda nitaondoka na sitapata nafasi ya kumuona. Mwambie wazee, mwambie usifanye handshake na huyu Ruto kwa sababu unaweza pata shida.
Majamaa, kwa hii life usiaje ukadharau mtu. Unajua, kwa sababu huwezi jua kesho mtu atakuwa nani. Wakati Sifuna alikuwa kwa ODM, alikuwa anataka kukufia ODM, au akina Kaluma after mzee alizima jua Kabugden. Au ndio jamaa waliweza kupiga Sifuna akaanza kumwambia wewe sasa ni Mluya. After wamekana hiyo time yote Sifuna kikufia ODM, after mzee alizima ndio sasa wakaanza kukumbuka kumbe huyu jamaa ni Mluya. Hadi wakamwambia ni aje hizi vitu tunaongea, enda ongea ukiwa nje ya chama. Sasa Sifuna ametoka huko. Jajareme amemwekea grace na favor na akamwakishia nyota. Sasa Sifuna amepata favor na anasonga na watu wake. Sasa ndio waja jamaa kina Kaluma washagundua, kumbe tulipoteza gold. Kumbe tulipoteza almasi. Sasa ndio mnaona umuhimu wa Sifuna, wakati mlikuwa na yeye hamkuwa mnaona. Iko hii dunia usije ukadharau mtu. Huyo jamaa mlikuwa mnamdharau, sasa nataka kuwapeleka mbio kwa ground. Shauri yenu.
Nimeona retired President Uhuru Kenyatta pale Trans Nzoia, kwa kina Wamalwa, kwa memorial huko ya former vice president kijana Wamalwa. Lakini watu wa Sifuna, najua mko very excited na hii mambo ya Sifuna ku run for president, na mnatarajia sana, lakini mahali imefika mnafaa kuanza kumanage your expectations. Juu mkienda negotiation pale kwa na all other principals of opposition, akina Kalonzo, Gachagua, akina Matiang'i, akina Martha Karua and everybody else, mnafaa mjue ni either Sifuna apate ama akose. Unaona? So mwanze kumanage expectations zenu. Juu hapa mbele inaweza kuwa, unajua pale Rigathi Gachagua anasemaga kama ni mimi mtaniunga mkono, kama ni Kalonzo, kama ni nani amecommit that kama sio atachaguliwa, mule mwenye atachaguliwa watafanya nini? Watasupport. Hata nyinyi watu wa Sifuna follow suit and do the same. Mfanye the same. Tusumbuane hapa mbele. Tuanze kupandisha pressure ti. Ni mbaya.
Nataka Sifuna, Sifuna. Jamani, jamani, chungeni.
Kule Linda Mwananchi. Babu amevunja meza. Anasema ni either yeye ama avunje meza, na ashavunja meza. Kwa sababu anasema yeye ako strong than Edwin Sifuna. So kumaanisha yeye ndiye inafaa aongoze timu ya Linda Mwananchi. So yeye ndio presidential candidate wa Linda Mwananchi. Niliwaambia from the start, I knew the people Edwin Sifuna was working with. I knew the people who surrounded Edwin Sifuna. I knew their heart. These were not honest people. And when I say it, you think I hate Sifuna. We are telling him the truth. Let me tell you, if you want to do something, make sure your next of kin is your real blood.
Kasongo yeye Mobali nanga.
Game over.
Make sure Edwin Sifuna unatembea hapo kwa hiyo team. Aside, apart from nani also, nani mwingine hapo ako hapo ako nyuma yako? Hata Caleb Amisi hayuko na wewe, and I told you so.
Nilisema hapa ya kwamba Western iko divided. Western imegawanyika. Na hii mazishi ya mke wa Khalwale ilithibitisha hiyo ya kwamba Western hawako kitu kimoja. Many leaders kutoka Western hawakuattend hiyo burial. Wengi sana hawakuenda. Na Khalwale si kijana mdogo bana. Khalwale is an elder. Na kimila ilikuwa inafaa elders waattend hiyo burial. Hiyo haikuwa ni mchezo.
Ati ni mazishi ya mtoto mdogo. Hapana, yule ni mtu alikuwa anazika mke wake. Na ukiangalia elders kutoka Luhya Nation leaders hawakuenda kwa sababu ya gani? Politics. Si ati wamekosana on other things, siasa. Kama kuna watu wanaenda kushangaza watu next year ni Waluhya. Western votes inaenda kushangaza watu wengi sana. And another place, Central. West, let no one lie to you. Western sasa iko mara mbili. Western kuna side ya two term na one term. The same thing inaenda kufanyika Central. Mtu asikudanganya ati yo Central wanaenda kupiga block, Western wanaenda kupiga block half. Na mtaona that is what is going to happen. Huo ndio ukweli by the way. Sometimes tuambiane ukweli, hata kama inauma, just say it.
Jamani, mimi sitaki kuitwa sponsor bana, mimi sitaki mambo mingi.
Oh yeah. Kasongo mbona wewe.
The Linda Mwananchi sponsor, Mr. Uhuru Muigai Kenyatta, the laziest president Kenya has ever had, is back na amejitokeza waziwazi. Yes, mnaona the same same old politicians. Angalia ati Martha Karua ako hapo. Martha Karua 207, yeye ndiye alikosi hiyo vita ya 207. Watu wakakufa kama ni sijui nini. Look at huyu mwingine, huyu mwenye hanaga hata bibi, Eugene Wamalwa. Do you guys know hata mtoto wa Eugene Wamalwa? The guy doesn't have a wife. The guy is not organized. The guy bado anaishi kwa nyumba ya rental. The guy alinyang'anya watoto wa brother yake mali. Alichukua. You heard those kids complaining. Amewaacha wanateseka huko. Hawa ndio viongozi mnaanza sasa kuleta. Kalonzo Musyoka, adui ya Wakenya, adui ya Wakamba. Somebody who the only thing he could build for the Kambas is a prison. Na hakuna maendeleo amepatia Wakamba. Sasa amechoka hadi nywele inaisha hapa katikati ya kichwa. He's still coming to politics kusukumana na watu. This time round naona a former president, for the first time in history, a former president will be campaigning on top of a car. A retired president, to be precise, not even a former.
Those comments are coming from a place of fear. Now they're afraid that time has run out. They know the government is extremely unpopular. They can't see anything in the horizon that they can do to reverse the fortunes of the government in 2027. They are speaking from a place of fear. It is only an animal that is afraid, that wants to attack people and threaten people and it's showing its teeth, our claws. Oh, sijui, we will do this, we will bring back 24 years. In which country? This is not 1980. This is not 1980. Ukianguka kura, unaanguka tu kura, unaenda nyumbani. Hakuna mahali utakatalia. Unakatalia wapi?
Masomo ni ile ile, walimu ni wale wale.
Babu Owino nilijua ni nyoka. Babu Owino nilijua ni nyoka na atakusumbua na utaenda mahali. And I said it. Babu was the mole, ama is the mole in that team. People laughed it off. I told you the ladies you are walking around with, they were snakes.
Babu Owino, hii uongozi ambaye iko kwa Sifuna is something spiritual. Hata Sifuna mwenyewe ajui ilitoka wapi. Hata ukiuliza Sifuna ajui hii kitu ilitoka wapi. So sisi kama walio pia tunafika wakati tunakasirika, wakati wewe ukisimama kwa mkutano badili uendorse Sifuna ndo presidential candidate wa Linda Mwananchi, unaanza kutaja Kalonzo sijui nani, inakuwa ni makosa kabisa. Maanake Kalonzo iko Wiper. We kama ulikuwa unaona sana Kalonzo anafaa kuwa president, ungesimama na chama ya Wiper gubernatorial race ya Nairobi. Babu Owino, be careful, sababu siku hizi tunaanza kuona maneno moja moja ni kama inakuwa ni ya wivu kwa Sifuna.
Nataka Sifuna, Sifuna. Jamani, jamani, chungeni. Mimi sitaki kuitwa sponsor bana.
Alituacha kwa ghafla, lakini hata mimi pia nimewekwa kwa kiti hii kwa kighafla.